Na afisa habari huyu, mambo sio mabaya.
Mambo mazuri, anapika vizuri sana.
Siku chache tu ndugu yangu kitambi.
Aminiwa na ngano bora zaidi Afrika Mashariki, ice cream tamu zaidi Afrika Mashariki, restaurant kali ya Milky.tz, cake Milky. Yani unategemea nini? Ni unakula tu vitu vizuri, una stress, una mawazo, una uwanja mzuri. Obviously lazima unenepe mapema.
Kwanza hongera.
Jambo jema, namshukuru Mungu.
Tuambie, pengine kuna siku ulishawahi kuwaza ipo siku utafanya kazi kwenye moja ya klabu kubwa hapa Tanzania kama Azam FC?
Mimi hata kuwaza kuwa mwandishi wa habari sikuwahi kuwaza. Achilia mbali tu kwa kuwaza kuwa afisa habari. Sikuwahi kuwaza hata kuwa mtangazaji wa televisheni, na pale ambako niliamua kuwa kusoma uandishi wa habari, nilidhani nitakuwa mwandishi wa habari wa magazeti, lakini mwisho wa siku nikaangukia kwenye television, radio na watu wanapenda. Kwa hiyo kwangu mimi hatma ndio ambayo inaamua zaidi. This time around ni wakubwa tu viongozi kwenye timu wamekaa wakafikiria, wakasema kwa muda huu ambao mkuu wetu wa idara ya habari na mawasiliano yuko kwenye probation ya TFF, basi tupate mtu wa kutusemea, na wakani point mimi, lakini sijawahi kuwaza, ni kadari tu tunasema Mungu amepanga iwe hivyo.
Uliandika kwamba nimefurahi.
Yeah, unafurahi kumwakilisha babako. Mimi nafanya kazi ya Azam Media, ni sehemu ya kampuni ambazo ziko chini ya mwamvuli wa Azam. Kwa hiyo obvious unafurahi kwamba bado uko uwanja wa nyumbani.
Umepokea pongezi kutoka kwa baadhi ya vijana wenzio ambao pia wapo huko, maafisa habari wengine wakiwemo Ally Kamwe, lakini alitumia moja ya picha ambayo uliposti uko umevaa mnaita mashuka la Kimasai pamoja na kikofia chako kama ulikuwa kwa babu hivi.
Kubega.
Ile picha ina wasila wote.
Sio nilikuwa kwa babu pale, mimi ndo nilikuwa babu mwenyewe. Actually ile ni filamu tulikuwa nafanya, ni series tulifanyaga hivi inaitwa Mahaba Series, na kama kwa ambao hawajaona ni Mahaba Series episode ya 9. Ukienda tu YouTube ukiandika hivyo utaona pale ndani kuna Mwijaku, Menina na watu wengine. Kwa hiyo ile picha ilipigwa na dada mmoja hivi wa alikuwaga Next Level, alikuwa Next nini Video Lab, Visual Lab, yes. Anaitwa Rehema. Ndo aliipiga ile picha pembeni. Kwa hiyo ili kutease kwamba hii series ni hivyo, akaitumia ile picha na mimi nikawa ninayo. Kwa hiyo nikajisikia tu, unajua saa nyingine hatuna mpira, hatuna nini, unatamani watu tu wanaokuzunguka wafurahi, so I posted it na sikujua kwa sababu kama ningekuwa najua kuna nafasi inakuja hapo mbele na itageuka kuwa meme, wala nisingeipost.
Na kweli mimi mwenyewe nikajua Hashim alifanya vitu pengine
Hapana. Sisi tunamuomba sana Mungu.
Pengine Azam amepata msemaji wa muda wa aina gani kwa upande wa Hashim, kwa sababu kila mtu ana namna ambavyo anakuzungumza, ila wewe mwenyewe pengine unajifahamu zaidi ya sisi ambavyo tunakufahamu.
Azam FC wamepata, yeah.
Kushuhudia kwenye tamasha la Azam ukiburudisha lile tamasha na ukisherehesha vizuri.
Kule sasa ni masuala yangu ya UMC, kule masuala ya kuwa master of ceremony. Lakini nikiwaambia Azam FC kwamba wamepata pengine afisa habari wa aina gani kwa muda huu mfupi, wamepata kijana chini ya miaka 17, under 17. Wamepata mtu ambaye bado ana efficiency nzuri. Mimi na nguvu, mimi napenda kuhangaika, napenda kwenda na dunia ya sasa hivi vile tulivyo. Yani hata mpira mara kadhaa watu wamesikia nikitangaza mpira naingiza hata maneno ya muziki, bongo flavor ya filamu ya nini, ndo dunia ambayo tupo. Kwa hiyo mimi napenda kufanya vitu vya namna ile, napenda kuwasikiliza watu wengine, na ndio maana hata nilipopata appointment nilimpigia Haji Manara mtu wa kwanza, nikampigia Ally Kamwe, akanipigia Ahmed Ally yeye mwenyewe, tukaongea. Nilipokea simu ya Mwafulango yule wa Tanzania Prison, nimepokea simu ya dada yule wa KMC, akaniambia kwamba hapa tulipo mechi ya kwanza unaanza na mimi, kwa hiyo jishikilie, karibu kwanza kwenye tasnia, lakini jishikilie. Kwa hiyo na mimi nimepokea huo ukaribisho. Nataka kuambia Azam FC wasiwe na wasiwasi, kwa huu muda wa miezi miwili na wiki kadhaa tutakuwa na wakati mzuri sana.
Umesema unapenda eka eka, pengine nafasi zikiendelea kuwepo tutakushuhudia nayo wanakispika mtaani, unahamasisha mashabiki.
Ngoja nikwambie.
Au eka eka zako zitakuwa za tofauti.
Umeona mfano? Kidole kikubwa cha katikati, kidole cha shahada cha ndoa, kidole kidogo. Lakini vyote ni vidole, vina kazi tofauti. Kwa hiyo ambacho mimi najaribu kukusema ni kwamba huyu ni Ahmed Ally, huyu ni Ally Kamwe, huyu ni mimi. Huyu ni Ahmed Ally, huyu ni Kamwe, huyu ni mimi. Kila mtu kwa nafasi yake ni afisa habari, lakini kila mtu ana namna yake ya kudeliver maudhui kwa watu wake. Currently kwa sababu nafuata maelekezo kutoka idarani, najaribu kumobilize kwanza watu kuingia kwanza kwenye groups za mashabiki wa Azam FC, kujaribu kuongea nao kwenye groups zile za WhatsApp, nini mlikuwa mnatamani kukiona, pengine mnatamani afisa habari wa vipi kwanza, labda kitu gani kilikuwa hakiendi sawa ambacho mnaweza mkakiona sasa hivi, kwa sababu ni idara ile ile, lakini inawezekana labda hakukuwa na huo muda au walikuwa wanasemea wapi, walikuwa wanasemea labda pembeni, sio? Kwa hiyo mimi nimechukua baadhi ya maoni kwenye makundi ambayo yanafika, nafikiri niko kwenye makundi ya WhatsApp ya Azam FC yanafika 32 sasa, Ambayo niko hapo ndani, na yote ni kumobilize team kwa ajili ya mchezo dhidi ya KMC, na baada ya hapo tutakusanya sasa nguvu ya kutosha na tutaangalia mbinu bora ambayo inafaa sisi kuwafikia mashabiki kuelekea mchezo dhidi ya Simba tarehe 27. All in all, wamekuwa very supportive mashabiki.
Mashabiki wamepokea vizuri, na ni wa Azam FC au na hata wengine?
Nasemaje? Sio wa Simba, sio wa Yanga, sio wa Azam, sio wa Mtibwa, sio kila mtu kwa nafasi yake amefurahi, na nadhani ni ishara nzuri, ni dalili nzuri kwamba kazi sasa hii ambayo nimeenda kumpokea mtu angalau kwa huu muda haiwezi kuwa ngumu. Zaka ni mtu ambaye yeye kwanza ndo alisuggest kama watu hawajui, na pengine watu wanasema labda Hashim tayari ameingia huku maana yake ameacha Azam TV. No, bado niko na Azam TV, bado nitaendelea kutangaza mechi isipokuwa za Azam FC kipindi hiki cha karibuni hapa kwa sababu ya hiyo role, na shughuli zingine zote naendelea kufanya kwenye Tikitaka Bundesliga watu wataniona, kwenye build up za mechi watu wataendelea kuniona, bado nipo sana Azam Media. Kwa hiyo ye Zaka ni mtu ambaye ana kushauri, mdogo wangu, sasa nilikutangulia, kitu bora hapa ni hiki, hebu kiboreshe na wewe peleka, kiboreshe na hiki peleka. Updates za timu zote mimi napokea kutoka kwenye idara ambayo licha ya kwamba yuko pembeni, lakini bado imeendelea ku run smooth na ni kwa muongozo wake ambao alikuwa ameuweka. So to me, timu inakuwa kila kitu kwanza. Yani Azam FC inakuwa maisha kwanza, wanakuja hawa mashabiki na wanachama ambao tunaendelea kuzunguka nao, alafu baada ya hapo ndo nafuata mimi na hivyo vitu vingine ambavyo vinafuata. Timu kwanza.
Timu kwanza, mechi ya kwanza kabisa unakutana nayo dhidi ya KMC ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Walimfunga Mtibwa mechi ya mwisho, nyewe mlipoteza kwenye ligi, lakini mechi ya mwisho shirikisho mmetolewa kwenye upande wa kimataifa. Tueleze tu maandalizi ya timu mpaka sasa kuelekea katika mchezo huo hapo kesho, umerudishwa nyuma tuseme.
Maandalizi ni mazuri. Nafikiri Ijumaa ya tarehe 21 mwezi huu wa 10 itakuwa Ijumaa nzuri sana na itakuwa ni kipimo kizuri sana kuelekea mechi kubwa ambayo inafuata tarehe 27 dhidi ya Simba. KMC ni timu nzuri sana. Kwanza mimi binafsi ni miongoni mwa watu ambao nimeshawahi kukiri wazi na navutiwa na namna ambavyo wanacheza. Wakati ule yuko pale Walter Harrison ni rafiki yangu, na sasa hivi ameingia Dani Mwakasungura ambaye ni CEO. Mimi hao ni marafiki zangu. Anuari Binde ni miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi, wanafanya nao kazi kwa karibu. Wakati ule KMC ndo kwanza imeenda kimataifa, tulikuwa tunajaribu kuimobilize, kuipambania timu ili angalau watu wawe na awareness kwamba kuna hii timu inafanya hivi kwenye social media. Kwa hiyo ni watu ambao mimi binafsi nawaheshimu sana na navutiwa na soka lao, na uhakika pia engineer Dennis Lavagne naye anawaheshimu mno. Ni Pilato ambaye anajua kwamba ni timu nzuri kwa hadithi ambazo amezipata na kwa video mbalimbali ambazo tumeshaziangalia na kujua tunaenda kukabiliana na timu ya aina gani. Hatutegemei mchezo rahisi hata kidogo, kwa sababu timu daraja la KMC itakuja kupambana kwa miguu yote, mikono yote, mwili mzima dhidi ya Azam FC. Sasa ukichukulia kawaida, mechi itakuwa ngumu kwako. Lazima tuchukue tahadhari zote muhimu. Tutawaonyesha kile ambacho tunacho kule Chamazi, tukianza pale tulikoishia baada ya Al Akhdar tukipata ushindi wa magoli 2 Chamazi.
Pengine utueleze tu ukiachana na Mali Kundoye ambaye tayari tunafahamu alipata majeraha na bado haja recover, vipi kuhusiana na Prince Dube, atakuwa sehemu ya mchezo, lakini pia daktari anasemaje kuhusiana na Bruce Suleiman Sopu?
Taarifa ya Sopu bado tunaendelea kusubiri. Tayari alishafanyiwa vipimo, lakini tunasubiri sasa assessment ya madaktari wa hospitali aliyopelekwa na madaktari wa timu, tujue kwamba baada ya hapo sasa ni mustakabali upi unafuata kwake. Prince Dube yeye alishaanza kufanya mazoezi na timu na pengine anaweza akawa sehemu ya kikosi dhidi ya KMC. Yuko pia Dani Amoah na Idi Silunga Mbomba, maana wenyewe waliumia dhidi ya Al Akhdar na wenyewe walishafanya mazoezi na timu, na hii leo wapo kwenye mazoezi ya timu ya mwisho kabla ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo tunategemea kuwa na sehemu kubwa ya wachezaji wetu wote muhimu including Idi Nado, Tepsi Evans ambaye ameendelea kuwa kwenye kiwango kizuri sana, Rogers Kola pia tumemwona hivi karibuni, na sehemu yote ya kikosi ambayo anaifahamu isipokuwa hao wachache ambao nimewataja. Otherwise kikosi kiko vizuri sana, morali ni ya hali ya juu, na benchi letu la ufundi limeonyesha kwamba kuna kitu kinataka kuwa proved kwenye hiyo mechi dhidi ya KMC kabla ya sisi kwenda kwenye mechi inayofuata.
Neno lolote kwa mashabiki wa Azam FC, mnawaahidi nini hapo kesho?
Tunawapenda mashabiki wa Azam FC, wajue kwamba kwanza wasijutie kuishabikia timu ambayo wameichagua Azam FC, Blue ya Kusini. Wanashabikia matajiri, upepo ambako unaisha alafu unageuka kuja mjini. Yani wa kwanza sisi na wa mwisho sisi kwenye huo upepo, kila kitu tunakienjoy. Tunawapenda sana mashabiki wa Azam FC. Kwanza wito wangu mkubwa, ili timu ijengeke, ifahamike zaidi ya hapo ilipo, mashabiki wanacheza nafasi kubwa.
Kwa sababu kwanza binafsi mimi nawapenda, navutiwa na mtindo wa mashabiki wa Azam FC. Na nataka niwaone tuje tukae pamoja kwenye mchezo dhidi ya KMC, tupange strategy za mechi zote ambazo zinafuata za ligi kuu, tupange strategy za mechi ambazo zinakuja dhidi ya timu kadha wa kadha ambazo tutakutana nazo kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports. Sisi tutakuwa ni sehemu ya wale ambao wanafurahia nyakati nzuri, nyakati bora kwenye mchezo dhidi ya KMC. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi uwanjani, waje waangalie samba pakarampa, litapigwa ball, ball itatembea, the ball will flow, zitapigwa weka hapa, gonga kule, shikamoo marahaba, Buguruni Kariakoo, Kunta Kinte, papa mutari kapili, umenelewa sijui, zitapigwa pilipili, paprika, yani kila kitu tutawapa, madikodiko tutawawekea pale. Waje uwanjani waangalie, alafu wajue kwamba wamechagua kushangilia timu ya aina gani. Baada ya hapo tutaendelea. Kwa hiyo tutakutana kabla ya mchezo pia kutiana hamasa, kuzungumza mawili matatu, tutasherehekea mpira pamoja. Baada ya hapo tutajiunga kwenye makundi mengine ambayo yapo ya WhatsApp, tuungane kwa ajili ya timu.
Hashim, ulizoea kukaa kwenye microphone ukitangaza na ukisikia pale jukwani, umejiandaa vizuri?
Inatisha, unasikia? Ngoja nikwambie kitu. Kuna kitu watu hawakifahamu. Kuna kuwa wewe mtangazaji wa mpira unakuwa ndani, kuna kuwa mtazamaji wa mpira uko uwanjani, kuna kuwa mtazamaji wa mpira nyumbani, na kuna wewe kuwa sasa timu iko uwanjani unataka kuiona ikishinda. Nafikiri huu ndo mtihani mgumu zaidi ambao uko hapa, lakini kwa aina ya timu ambayo tunayo, nina uhakika mchezo wangu wa kwanza utakuwa wa tabasamu, sio kama wale.
Wala kina nani?
Mchezo wangu wa kwanza mimi utakuwa na tabasamu, sio kama wale.
Sio kama wale.
Nimemaliza.
Hashim, umeanza.
Sirudi.
Sio kama wale.
Nasemaje? Mchezo wangu wa kwanza mimi nitapata starehe, nitaona boli zuri, nitaona magoli na nitaondoka uwanjani nina furaha, sio kama wale.
Kwani kuna wenzio waliondoka bila furaha?
Sijui.
Tutamtaja.
Sijui.
Tutaleta kesi.
Sijui.
Una balaa. Umeanza. Hashim, nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Huyo ni HASHIM IBWE under 17, afisa habari mpya wa muda wa Azam FC, akitamba hapo kuhusiana na klabu yake. Amezungumza mengi pia kuelekea hapo kesho KMC dhidi ya Azam FC. KMC ni mwenyeji katika mchezo huo. HASHIM IBWE pia amezungumza machache tu mara baada ya kutambulishwa kama afisa habari mpya wa muda wa klabu ya Azam FC. Mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Bruno Kalolela.